Fei.
Unalala sana baba, unalala sana. Yaani unalala sana.
Wewe usingizi hapo.
Eh.
Niambie.
Na ushapata vitu vyako mapema mapema.
Safi, kama kawaida, mapema tu.
Eh, mapema kweli.
Hebu vipi? Sio kwa nyumbani.
Sasa huyu ni mteja wangu na namuuzia sana kanga. Nimekutana naye huko, alikuwa anatafuta chumba. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ulishaniambia kuna chumba chako kimoja hapo unapangisha, kwa sio mbali niweke hapo.
Okay. Okay, karibu. Sio nyumbani, sio hapa. Asoma pale. Unaona hii mali yote ya ulisi. Hiyo mali yangu. Sana hiyo. Chumba mpata, unasikia? Kwa sio first ja.
Sasa mimi dada wangu nikuache. Niendelee na dakika zangu. Usina tatizo, mtamalizana, malizana naye. Ile lango dalali iwe pale pale.
Leo leo.
Iko pale pale. Yaani kabisa.
Lakini bila mbili, bila mbili.
Haya dadangu, sio na shida.
Fei umeweza wewe.
Mimi hapa ndo nyumbani. Mimi chumba changu kiko hapa. Malizana naye tu.
Wewe wana chumba, si ndio? Hapa chumba.
Nani?
Samahani.
Oh.
Mambo jirani.
Salama tu, vipi hali?
Sasa jirani, mbona nazunguka sana sioni magenge?
Sasa jana unatakiwa uniulize. Genge sio mbali. Umeona hii barabara hii? Unanyoka nayo. Unakunja kushoto, alafu mbele utakutana na pata. Mmoja enda kulia, mmoja enda kushoto. Pita ile ya kushoto. Moja kwa moja utakutana na genge hapo hapo. Moja kwa moja.
Na maji?
Maeneo hayo ukiulizia unapata maji.
Ni maana maji yako kule kule.
Eh.
Yesu wangu. Sasa mimi ninavyojua kwamba kichips hivi tu jamani, ndoo yote kule.
Unajua jirani, utaweza tu jirani, unajua kila kitu. Haya.
Haya jirani.
Ah, sawa. Ah, na ukitaka usisite kuniuliza jambo lingine.
Haya. Ah, mi tena nakuja.
Eh. Haya, sawa.
Haya.
Jirani. Wewe. Wewe. Ndio adabu gani unaonyesha pale? Umepita pale umebinua mdomo wako, umekunja mdomo wako afu unasimama kama masanamu pale. Sio?
Wewe yule ni nani yako?
Ulishindwa kuniuliza pale kama ni nani yangu yule? Eh? Alafu wewe si umefundwa wewe? Ukakalishwa ndani ukaambiwa ili jinsi gani ya kuishi na mwanaume. Si umefundwa wewe? Na heshima na adabu umeelekezwa tu mheshimu mwanaume kivipi? Ile ndio adabu unaonyesha pale. Ndio adabu unaonyesha pale.
Kwa kama nimekukuta umesimama nje na mwanamke mmekaa tu pale nje ya mlango wenu, mimi yani nionyeshe kwamba adabu na heshima, si ndio?
Mimi kukaa na mwanamke kuna ubaya gani mimi? Yaani kuna ubaya gani mimi kukaa na mwanamke? Eh? Kipi kibaya pale? Yule ni mpangaji mwenzangu bwana.
Mpangaji mwenzako eh? Mpangaji mwenzako ndio unamwambia kwamba akiwa na shida yote asisite kukwambia. Kwa hiyo yeye ni mtu wa misaada hapa duniani.
Hapo kuna ubaya gani? Kumbuka mimi hapa na kasiku nitaumwa mimi usiku. Yule ndo msaada tosha. Naye atanisaidia kati wewe mimi sikai na wewe unakaa nyumbani kwenu. Alafu unajua sometime unaweza ukajikuta unapoteza pointi yako. Ukawa na asilimia siku naweza nikakuta nimekaa na mamangu mzazi pale, ukapita ukabinua domo lako, ukalibinua kwa kweli domo lako pale, alafu ukajikuta unaingia ndani unapoteza pointi zako, unashuka kwenye 100 mpaka 1 na mume na kila kitu unakosa. Mimi nakwambia kuwa na heshima. Usije kukaa huko ukafanya vitu vya maana, mimi naona na mtu umekaa na unajua
Kwa hiyo kuonesha wivu wangu juu ya mtu ninayempenda ni dhambi, si ndio?
wivu una mipaka. Unatoka wivu wako una mipaka, unaangalia na mazingira.
Hivi hivyo unavyopaniki, sawa? Na mimi nikisema ni paniki hapa panchi ya juu tutaelewana?
Ndio hivyo tutaelewana. Si unanifonya? Wewe nifonye. Heshima si ndio ulifundishwa kwenu kwamba ukikaa mle ndani mkafundishwa kama ukitoka kukutana na waume zenu, kaa na waume zenu ndio umefundishwa hivyo. Kaa sasa. Dada, kaa.
Basi suje tuongee Aisha.
Hello. Yaani jana umenifurahisha sana. Umenitumia picha yako ya WhatsApp upo uwanjani. Unaangalia Veteran na Arsenal. Kuna masomo kweli huko?
Haya, vipi mambo? Unaendeleaje na masomo? Mwanangu, nimekuleta huko usome. Sio ufanye vitu vingine. Samiri mwanangu, kitu gani tena unaanza kunibadilisha? Si nilishakwambia kwamba kaka yako ukirudi utamkuta. Mimi niko kwenye harakati ya kumfuatilia kaka yako mpaka sasa hivi. Nitashindwaje kama we mwanangu na yule ni mwanangu? Lazima nihakikishe kwamba imefanikiwa mambo ambayo wewe unahitaji. Mimi nimekupeleka huko usome. Soma mwanangu, achana na mambo ya huku. Sawa? Sawa mwanangu. Samiri, mbona bado unalisikia hilo jambo? Liko ndani ya uwezo wangu mimi. Usijali mwanangu, mimi na fight. Utaporudi mwanangu utamkuta kaka yako. Wala usio na wasiwasi. Mimi nakuombea masomo mema. Sawa eh? Haya. Halo? Kaka. Umefika huko airport? Ah, sawa kaka. Mimi niko nyumbani lakini naomba unipe muda kidogo nikufuate. Sababu hapa kwetu kuna jam sana, foleni nyingi. Sawa kaka. Tatizo. Ah. Mzee Mwiru. Umefika bwana. Mzee Mwiru, teremka basi. Ushafika.
Ndugu yangu.
Hapa ndo nyumbani kwako sasa.
Bwana. Mimi nikajua namna gani bwana. Bwana ndugu yangu. Nimeingia bongo tena.
Bwana wewe uko kwetu sasa. Aisee, umependeza.
Yaani siamini.
Umependeza sana. Umependeza sana.
Siamini ndugu yangu. Unaendeleaje?
Karibu.
Safi sana. Bwana.
Wewe si mchezo.
Bwana si mchezo. Mimi nashukuru sana.
Bwana, hebu kwanza kaa hapa. Sababu nyumba yenyewe niko peke yangu hapa.
Bwana asante sana.
Nirekebishe mambo eh?
Bwana ndugu yangu.
Niambie.
Safi.
Habari za huko?
Bwana nashukuru mama.
Ngoja nipige begi ndani.
Bwana hamna tabu. I say.
Ah, Mwiru.
Bwana Mwambe.
Niambie.
Hey, hey. Ndugu yangu.
Bata kwanza ka whisky ka kupunguza punguza machovu.
Bwana asante sana. Mimi nakushukuru sana.
Bado naona mambo yetu.
Utaacha vipi bwana, sisi watu wa kuku tunakula bata tu.
Au sio?
Ndio maisha yenyewe yalobaki yale.
Bwana vipi da kwanza?
Safi kabisa.
Mambo yakoje?
Poa, sijui wewe mwenzangu.
Nashukuru Mungu. Ndugu yangu mimi nakushukuru sana sana.
Walipi?
Hivi ningejua wapi Ulaya Miru mimi.
Ah, kawaida bwana.
Mipango yako ile ulionifanyia. Yaani ndio imefanya leo nimekuja hivi.
Kabisa.
Na nimekuja nazo fedha. Pesa.
Uko vizuri. Uko vizuri.
Maana mtu anaposema pesa, sio zile mtu ambazo anakuwa nazo pesa zenyewe, ukimwangalia mtu usoni zinasoma fedha. Sasa bila hata kuuliza anazo au hana.
Nimekubali baba.
Umeona?
Nimekubali. Na vitu nilivyokufanyia sasa. Acha kabisa. Utasumbua sana.
Ndio.
Kule nimekutengenezea bonge la house. Yaani nyumba inafanana na wewe yani. Yaani mtu kiamba huyu mtu katoka Ulaya anaishi nyumba hii, unaendana nayo.
Bwana asante sana mwana.
Alafu vile vile nimekununulia usafiri. Hii gari ambayo Milano unakuja nayo ndio gari yako, funguo wako wako.
Ah, bwana mami, gari ile tulikuja nayo.
Na sitaki kesi kabisa funguo.
Hiyo.
Nimekushikilia chombo hiyo hapo.
Bwana. Kweli nasema hivi, kweli kweli da sawa utamjua Mwiru karudi.
Utasumbua wewe. Utasumbua.
Watajua nimerudi. Alafu nimerudi, alafu tuko vizuri namna ile. Hapana. Bwana umefanya vizuri.
Karibu.
Safi sana. Bwana kwenye hili big up sana. Lakini vipi toka nimekuja naona kimya tu. Hamna. Mambo hujarekebisha mambo. Odi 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 nyumba hii.
Karibu. Ah, kaka.
Suzi.
Wow.
Jamani.
Mzima tu.
Hey, dada.
Hey, karibu.
Habari za siku nyingi. Asante.
Za huko.
Nzuri kabisa.
Karibu sana kaka.
Kwema.
Kwema.
Jamani siamini dadangu jamani.
Nipo.
Upo eh?
Nipo.
Ah, siku nyingi.
Karibu sana. Ngoja nichukue kiti tukae hapa maana ndani joto.
Asante asante asante.
Karibu.
Jamani. Leo.
Karibu sana.
Asante asante. I see. Ni muda.
Muda sana. Miaka eti.
I see nimefurahi.
Sana.
Yaani kuliko vile ambavyo mtu anasema nimefurahi kabisa.
Unishindi mimi. Karibu.
Asante.
Karibu sana kaka.
Ndio bwana, habari za hapa dadangu?
Salama tu.
Kwema hapa.
Hapa kwema tu.
Haya binti na ajabu mwanangu.
Hajambo, kakua sasa hivi amemaliza form 4, mcheza ngoma.
Ndio. Oh. Oh. Mchezo mpaka ngoma. Ah, dada.
Silikwambia siku vile kwenye simu.
Sawa kabisa, lakini jambo zuri maana kashakuwa binti sasa.
Mila na desturi lazima tupitishe sana.
Ni muda mwingi sana. Basi mimi nashukuru sana. Lakini nafikiri yale yote ambayo yalikusibu, yalikuumiza, yalikupa wakati mgumu kwa sababu nilikuachia mtoto yule, yote haya sahau.
Ndio. Ndio. Hayo.
Yasahau kabisa kwa sababu mwili ulikuwa unamjua kipindi kile sio huyu.
Sana.
Nimekuja kivingine kweli kweli, na Mungu amejalia niko vizuri kabisa kabisa kabisa.
Kivingine. Sawa. Sawa kaka.
Haya, ikenda wapi?
Kame nimekatuma kidogo kwa.
Basi hakuna tatizo, kwa sababu na mimi nilikuwa nimekuja tu kwanza, kikubwa ni kutaka nijue mnakokaa, kwa sababu ni muda mwingi, lakini kwa sababu na pilika pilika nyingi saa hizi siwezi kukuwa nasubiri labda mna au tukakaa mno, ila kuna siku napanga dada yangu kipenzi, nitakuja hapa tupange mambo mengine yote, na kuna mambo mengine nitakuelekeza mazuri zaidi ya haya kabisa kabisa kabisa.
Hamna tatizo. Sawa. Ni muda. Aha. Ndio, ndio. Kweli kaka.
Aha, hamna shida.
Samani, nimeagiza la kaka yule amenituma, ameniambia kakubali vibaya.
Hivi mtu kama yule mimi nampeleka wapi? Kwanza ukimwangalia tu pale alivyo, ila ana pili, ukimwangalia chembamba vile akina nyama, yaani anaonekana kabisa pale ninavyoenda ni shida tu kwenda kupata.
Kwa kazi gani mimi?
Simdharau, simjua. Mbona mwembamba vile lakini ana pesa.
Ana pesa?
Eh, ana pesa. Unamwona mwembamba vile lakini ana pesa.
Ana pesa.
Ana pesa, usimuone vile. Ndio, inabidi pale kufika umchukue. Shike shike, tunajua.